Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutajifunza namna ya kupika keki ya birthday bila oven. Tutaipika keki hii nzuri sana na ni tamu sana na ni rahisi sana kuipika. Basi tutaweka unga wa kokoa vijiko viwili, tutaweka baking powder kijiko kimoja kikubwa cha chakula na baking soda nusu kijiko ama kijiko kidogo cha chai. Halafu utachanganya vizuri kama hivyo mchanganyiko wako kwenye unga. Ukisha kuchanganya vizuri kama hivyo utaweka pembeni. Halafu tumetumia mayai manne, tutaanza kuyapiga mayai yetu hayo. Yaani hii keki tunaipika halafu tunaipamba. Tunajifundisha namna ya kupamba hii keki vile vile ya birthday. Mimi nimejaribu na nyinyi wenzangu mtajaribu. Mimi si mtaalamu sana wa haya mapishi ya kupamba, lakini najifunza na mimi nimeona kiasi changu nimejaribu na nyinyi nimewaletea mliokuwa hamjui kabisa, mtaanza kujifundisha hapo. Kwa utatia mayai kidogo kidogo, baada ya kupiga ule ute wa yai utakuwa mzito mzito kama hivyo. Umeona, mimi nimefanya kiasi hicho. Halafu tutatia na vanila. Tutaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula vanila. Wewe utatumia vanila mwenyewe unaoipenda. Halafu utapiga kidogo tena kama hivyo. Tutatia na sukari kikombe kimoja. Sukari nimetumia ni sukari ya kusaga kabisa ile. Kwa utachanganya vizuri ile nani hii yako. Basi alafu utakuja tena hapa utachukua mafuta, utachanganya vizuri katika mchanganyiko wako wa unga. Mafuta nimetumia nusu kikombe. Kwa hiyo utakuwa unatia lile rojorojo lako la mayai ulolipiga kidogo kidogo humo ukichanganya mpaka utamaliza, utaupata mchanganyiko wako vizuri. Kama unavyoona hapo nimemalizia, nimekuonyeshea. Halafu utauchanganya vizuri. Yani ni simple kabisa. Yani hapa tutaipamba keki kiushikaji tu, lakini mimi si mtaalamu sana kupamba keki, lakini itavutia na utaweza na wewe vile vile kujifunza. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutachukua kahawa. Nimetia maji vijiko viwili ya moto, nikatia kijiko kidogo cha chai kahawa yangu nikaikoroga. Kwa hiyo nimechota kijiko kimoja hapo nimeweka kwa ajili ya kupata testi na ladha nzuri ya keki yetu. Utachukua pani yako kuchomea ama sufuria, utaitia mafuta, utaweka karatasi yako, utapaka mafuta unga, halafu utamimina mchanganyiko wako humo kama unavyoona mimi nafanya. Yaani ni rahisi tu kutengeneza. Ni keki ambayo mtu anaweza akafanya ya birthday ama sikukuu ama chochote mwenyewe anavyopenda kupamba, akapamba keki yake ikawa ni special. Basi tutachukua sufuria yetu kubwa, tutaweka kama hivyo. Utaiacha ipate moto kidogo sufuria, kisha kupata moto kikolea, utaweka visu vya kupakia siagi, halafu kisha viweka chini, utachukua ile keki yako utaitumbukiza hapo, utaweka moto 180, utachoma kwa dakika 40. Moto mdogo mdogo utaweka, yani haitakiwi kuweka moto mkali kwa sababu kumbuka tunapika juu. Na hapo imeshaiva kama nilivyokuonyesheni keki yangu, nimeiweka hapo kwa dakika hizo na imeiva. Basi tunaanza tena kupiga double cream yangu. Nimechukua vikombe viwili, halafu nimetia na sukari kikombe kimoja kikubwa cha chai, sukari ya kusaga. Kwa hiyo nitachanganyia pamoja, nitaipiga ile double cream, si unajua kama iko maji maji, kwa hiyo naipiga mpaka inakuwa nzito. Tutatia na vanila hapo. Sasa hili ni rojo letu la kupambia hii keki. Keki simple kabisa hii. Yaani wewe utaweza tu kufanya kama nilivyofanya mimi. Mimi si mtaalamu. Halafu utachukua ile keki yako utaikata layer tatu katikati. Halafu utachukua shira yako, umetengeneza shira, mimi nimechemsha tu sukari vijiko viwili, nikatia na maji nusu kijiko, nikachemsha kidogo, ilipopoa ndo nimepakia katika hiyo keki yangu. Kwa hiyo utachukua na ile krimu yako utaanza kupaka baada ya kupaka hiyo sukari yako, yani shira yako, syrup yako tuseme. Halafu ile keki nilikata juu magome magome, nikaivingirisha vingirisha, ndo hiyo ninomwagia mwagia hapo unavyoona. Kama unavyoona nimetoa layer tatu, utakuwa unapanga kama hivyo. Ni keki ya kujifunza wapenzi. Ni ya birthday hii, nimemfanyia mtoto wangu, ye mwenyewe hakuiona ilivyokuwa ndani, kwa hiyo alivyoiona ilivyokuwa kwa juu kaipenda. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo unavyoona.
Umeona? Utatia nani yako hapo juu. Utapaka cream, utapaka hiyo cream alafu utachukua tena keki yako utamwagia kama hivyo. Yaani haya maelekezo ukifuata na vipimo na utapata keki yako nzuri, utaipamba kama hivi nilivyoifanya mimi. Umeona layer ya pili hiyo nimeweka, nimetia krimu, nimetia keki juu, halafu hiyo ndo layer ya tatu. Tutaendelea tia kutia sukari juu yote, halafu tutatia krimu kama unavyoona. Tutaweka tena krimu juu. Sasa hapa ndo tunapamba sasa, tunamalizia. Umeona, utaendeleza hivyo simple tu kidogo kidogo. Ni kujifunza tu, kila kitu ni kujifunza. Mimi nimejifunza kwa mwenyewe nilivyoweza, nikaona niwaletee. Sio mtaalamu wa kupamba keki, lakini nitajitahidi kuwaletea kwa sababu nitakuwa najaribu na nitakuwa naatilieni video na nyinyi mjifunze. Kwa hiyo utaichanganya kama hivyo unavyoona, yote hivyo. Umeona? Mpaka utaiweka sawa. Kisha kukaa sawa hiyo ndo utaipamba. Hapo sasa mimi nimeiweka kiasi changu, na utaifuta rojorojo pembeni kidogo huku. Halafu kama unavyoona hapo tena unaiweka sawa. Hapo sasa mimi nimeiweka sawa, sasa nita decorate kama hivyo. Nimechukua mfuko wangu nikaanza kudecorate, nikatia ile krimu yangu na decorate kama hivyo. Yote pembeni pembeni humo ni unaweka nakshi yako yote mwenyewe utakayoipenda kama hivyo. Sikusubiri sijui kutia kwenye friji kufanyaje, kwanza nimeamua kwanza niwaletee. Na unaweza ukadecorate tena chini kama hivyo na keki yako ikaishia hivyo hivyo. Unaona, kama unataka kutia strawberry hapo juu, unataka kutia kitu chochote unaweza ukaweka. Mimi nimechukua chocolate nimezikatakata ndogo ndogo, nimemwagia hapo juu na nyingine nimegusisha hapo pembeni. Umeona eh? Halafu kama ulivyoiona, mashallah, asanteni sana, msiache kusubscribe channel yangu na msiache kulike kama mtakuwa mmependa. Ni keki nimezitia na hizo cherry hapo juu. Shukrani wapenzi.